Ni kwamba network unaweza kuitengeneza au inakuja tu automatic kwamba unajikuta uko kwenye network?
Okay, thank you. Asante. It's a good question. Yes, ni unaweza ukaitengeneza au labda niseme unapaswa kuitengeneza rather than coming automatically. Hapana, unatakiwa utumie juhudi binafsi kuweza kutengeneza network yako, na njia ziko mbalimbali, lakini nitataja chache. Njia ya kwanza ya kutengeneza network, start with what you have. Hapo ulipo katika level yako wewe, unaangalia kwenye cycle yako, your colleague ambao umesoma nao chuo labda au umeshafanya nao kazi sehemu mbalimbali na nini, watu katika profession yako, umeona eh? Na mambo kama hayo, labda within the jamii, friends and family, that is what you have now. Sasa hivi yani kwa mfano ukichukulia kwa mfano kama upande wangu mimi kwa mfano nilisoma kwa mfano tuseme level ya sekondari, A level labda ukirudi nyuma sana utakuwa unarudi nyuma sana, which is still okay, lakini is too far. Lakini labda useme sekondari, labda ukienda huko na chuo unaweza ukapata mixture ya watu. Mfano kama mimi nilisoma, nilibahatika kusoma masomo ya sayansi ya biolojia. Kwa hiyo wale wote wa A level sehemu kubwa ni madaktari. Kwa hiyo naweza nikawa na network kwenye madaktari kwa sababu kwamba nilisoma nao. Umeona eh? Chuoni sasa hapa nimefanya mambo ya finance na nani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta nina network ya watu wa finance, accounts, marketing na vitu kama hivyo, mostly kwa sababu ya ile eneo pale. Lakini ukija kwenye friends and family nini, kwa hiyo start with what you have, that's group number one ambao unaweza ukatengeneza network. Umeona eh? Alafu group number two ambayo inaweza ikakusaidia kutengeneza network is attending events mbalimbali. Kwa mfano Chamber of Commerce, kwa mfano kama Tanzania tuna TCCIA, TPSF, Tanzania Private Sector Foundation, alafu kuna yani Tanzania Business, East African Business Council. Kisikia hizo zote hizo ni maeneo ambayo ndio network zinafaa. Kumbuka huko kote wanaenda watu wa level fulani hivi katika hizi level za biashara. Kwa kama una biashara yako imeshaenda mwendo fulani, ni vizuri ukajisajili huko. Unajisajili labda TPSF, unajisajili TCCIA, East African Business Council. Umeona, unajisajili, unakuwa member, unapata membership fulani. Katika hiyo kuna kuwa sasa na events, wanakutana mara kwa mara, na ukishakuwa member katika hiyo, kuna vitu ambavyo members from the membership fee wanavipata, kwa maana ya kwamba kunakuwa na events kama labda anakuja waziri kwenye jambo fulani, au kuna safari fulani ya kwenda nje ya kiserikali inaweza ikawepo, umeelewa eh? Lakini sasa watu wa ile sekta fulani hivi wanakuwa wanaalikwa na wao wanaweza wakapata nafasi nzuri ya kuongozana labda na mheshimiwa waziri au hapo kwenye hizo. Kwa hiyo unavyoenda kule labda Dubai, China na maeneo mengine, that's how you get connected to those people in those areas. Kumbuka kama unapata safari labda ya China na wewe unafanya kazi biashara zako hapa Tanzania na biashara yako inahitaji kupata connection fulani, inapata vitu fulani kutoka China, you need connection ya watu walioko China. Hizo ndo strategic network ambazo unahitaji kuwa nazo. Kwa hiyo hizo ndivyo unavyojenga hapa hapa ndani, utajenga na nje, na that's the way. The problem, vijana wangu, vitu kama hivi hamvifanyi kabisa.
Kabisa.
It's a big loss. Yani nakumbuka wakati fulani kuna taasisi, sikumbuki taasisi gani, ilikuwa inawaalika viongozi wastaafu wanaenda kutoa mafunzo kwa wale vijana walioko kwenye ile taasisi. Nafikiri siku moja rais mstaafu tena mzee Mkapa alialikwa, sikumbuki vizuri hiyo taasisi, wakamuuliza swali moja tu, kama mtu ukiwa na labda taasisi au kampuni au umekuchaguliwa kuwa kiongozi katika kampuni fulani, Nini unaweza kushauri? Sema fanya haraka sana ku get connected, watu wakufahamu who are you, sio kwa maana mbaya, they need to know you. In fact ni vizuri wakufahamu, ni mlipa kodi mzuri, nachangia uchumi. It's something that you need to get connected so that haya mambo ukishaweza kuyapata vizuri yataweza kwenda. Kwa hizi taasisi ambazo zimewekwa zina msaada mkubwa sana katika kusaidia ili uweze kufanikiwa. In fact wanafanya vizuri kusaidia ufanikiwe zaidi kuliko vinginevyo vyovyote. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili na ndio njia kubwa sana ya kuwatch katika kutengeneza network. And in fact the network that you get from this one is very powerful. Wakati tukiwa kwenye break tulikuwa tunachokozana hapa, tukasema kwamba qualitative network is better than quantitative network. Unaweza ukapata jina moja tu la unayemfahamu kwenye network yako ni sawasawa na watu wengine wote.
Nikamaliza matatizo.
Wote 10, 20. Ni kweli.
Sijui kama unaipata vizuri.
Yeah.
Umeona, eh? Kwa hiyo that is it. Kwa hiyo unaweza ukapata hivyo. Njia ya tatu ya kujenga network, jisajili haraka sana kwenye hizi professional network kwa maana ya social media, na kwa level ya kibiashara, kwa level ya kazi, kwa level hizi ya mambo haya, especially kwenye professionalism, mtandao ambao unakubalika sana worldwide ni LinkedIn. LinkedIn. Unaweza ukawa na Instagram, of course it serves its purpose. Unaweza ukawa na Twitter, it serves its purpose. TikTok ina sehemu yake, lakini kwa network kubwa ya professional, LinkedIn mpaka sasa kwa mtizamo wangu ina nafasi kubwa. Ukiingia kule, unachotakiwa kufanya ujitambulishe vizuri professionally. Who are you? What are you doing? What can you offer to the people? Na vitu kama hivyo. Wanasema mpaka hata picha unayopiga kuposti kwenye LinkedIn is a very professional picture. Wewe mtu wa kamera unafahamu better than I do, na tofauti na utakaweza kuweka kwenye Instagram na pengine ile inalenga watu fulani wanajua this is a serious person, alafu then kwenye ile sasa unaanza kuomba connection na watu wa level fulani ambao unawatarget, na ile connection unaelekea very professional message ya kutaka. That's how you can build that particular network. Lakini rule kubwa ambayo unaweza ukaifanya kwenye networking, give before you receive.
Okay.
That's how you can build your network. Nafikiri nimejibu swali lako, unless labda kama kuna, lakini nafikiri
Na kwenye giving maana yake kwenye biashara itabidi utangulize nini sasa?
what you offer, what do you have to offer?
What do you have to offer?
Mimi, my name is Victor, ni professional photographer. I do this and this and this in this. Kuna hiki na hiki na hiki, naweza kufanya hiki, ni mtaalam kwenye sekta hiki na hiki na hiki. That is giving. Unawambia okay, what I can give, what I can offer. Umeona? Sio kwamba unatafuta kitu unampa mtu, hapana. No, no, no. The meaning of give before you receive is introduce what are you, what people, what is it that people can benefit from you?
Kumbuka siku moja kama sijasahau, katika mazungumzo yetu uliniambia kwamba unapoenda sehemu yoyote make sure watu wanajua unafanya nini.
Yeah.
Yani tanguliza your talent.
Yes, that is what I mean. Give before you can receive. Yani, what is it that can we get from you? Umeona? And then thereafter.
Nimekumbuka kuna juzi juzi tu hapa, I think mtakuwa mmeiona. Aliko Dangote alienda na team, different people.
Yes.
I think walikuwa na kuinvest juu kwenye nani Nigeria, wakawa wana meet president.
Yes. Yes.
Sasa wameanza introduction, sijui mimi, sijui naitwa Sofia, sijui management, sijui Dangote Cement, sijui nini nini, wamekuja wote. Akaja yeye akasema tuna Aliko Dangote.
Hapa kailaza mic. Ana ndo mtu akacomment pale chini. Ukiwa nani huhitaji maneno mengi. Yaani jina lako tu lina nani.
I hope one day we will be able to do that.
Maanake sasa wale wote wamejiintroduce, sijui mimi manager, sijui Dangote Cement, sijui mimi, wote wanamalizia Dangote, Dangote nini, sijui Dangote Group, sijui nani.
Mimi ni
Yeye akaja akasema tu Aliko Dangote. Basi. It was very powerful.
Yeah, ni kama ile ambayo tulikuwa tunaisema ya kwamba ukiona mtu anajitambulisha kwa maneno mengi sana, ujue hana vitu.
Okay.
Akasema mimi ni Aliko Dangote, ilitosha sana. Wewe unafikiri moto ungekuwa unaweza kuongea, unafikiri ungewaambia watu tunachoma? Nasema mimi ni moto.
Imeisha.
Subiri kiberiti sasa. Wewe mimi nikiwasha hapa napiga hivi napiga
Na hata kuwasha kwenyewe ni kuna namna.
mpaka achochewe sasa. I am the fire.
Sasa kutumia talenti yako pia kukuza biashara yako.
And that's very important. I think that is the most important. Jamani, hebu nipime kwa kile ambacho naweza kukifanya, au pengine sometimes which is hard kwa matokeo.
Okay.
Sasa mtu akimwambia akupime kwa matokeo lazima akupe kazi. So kati ya vitu ambavyo unataka kujua ni jinsi gani unaweza ukatumia network kwenye biashara yako. Kwa mifano, labda ningeanza kwa kusema hivi, unapotaka kuutilize au kuexhaust vizuri network au the power of network, unachoweza kukifanya wewe ni ku go around the spheres, go around the cycles of your business. Unaona zile element za biashara yako, afu ujiulize kila moja katika hizi, nawezaje kutumia network hapa, nawezaje kutumia network hapa, na exactly kukuza au kuniletea faida mimi.
Kukuza, yes.
That's the point. Kwa mfano, ukiongelea biashara unaongelea key element kama revenue, expenses au cost, unaelewa eh? Labda asset, unaona, resource mobilization kwa maana kupata hela, unaelewa eh? Unaweza ukaongelea growth, umeelewa eh? Na vitu kama hivyo. These are key issues ambazo ni mtu unaziangalia sana kwenye biashara. Kila moja ya hii unatakiwa ujiulize ya kwamba out of the networks that I have, it being operational, personal or even strategical, inawezaje ikaingia kwenye kipengele hiki na kunisaidia. Chukulia mfano revenue. When you talk about revenue, start with your core revenue drivers za biashara. Break it down into their components. Biashara yangu hii ina core driver gani za revenue? Nikisema core driver ni biashara kuu tunayofanya nini, tunauzaga nini sisi, umenielewa eh? Alafu then ukiingia pale utakuta kwamba mtu akisema revenue au mauzo, umeona eh? Ni selling price times quantity times product. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ni product ndo shughuli, umeelewa? Alafu customer ambaye ni mnunuaji ambaye anacheza kwenye selling price ndio shughuli, lakini pia opportunity ndio vitu ambavyo vinaweza vikawa vinacheza kwenye kuaffect your revenue. Does that make any sense? Kwa hiyo revenue yangu, mauzo yangu mimi, vitu ambavyo vinagusa mauzo yangu mimi, umeona, ni mteja, ni product yenyewe, lakini pia opportunity. Tunaposema ya kwamba this guy is serious with his business, huyu yuko serious na biashara yake, maana yake ni kwamba analinda hivyo vitu vitatu, mtu asivichezee, kwa sababu the core function ya CEO number one ni sales. Huwezi ukasema hii biashara ina uhai kama haina mauzo.
Course.
Yes, kuna sales director ni, lakini CEO ni sales manager number one. Kwa Kwa hiyo huyu anatakiwa aangalie product, aangalie customer, aangalie opportunity za kuscale out. Sasa this is what you do. Unakwenda kwenye product, unajiuliza, how can my network help me to increase this product? How can my network help me to kuboresha hii product yangu? How can your network help you to improve this particular product? Nina watu ambao wako ama hapa ndani ya nchi au nje ya nchi, wanaweza wakanisaidia mimi kufanya hii product yangu iwe bora zaidi leo kuliko jana. Unaweza kuta kwamba kama ni bidhaa zilizoko zinatoka nje China, kwa hiyo you need to have a network in China, people in China and here who will help you kuhakikisha hii product inafika kwa wakati. Ni moja kati ya quality, inafika kwa ubora, inafika kwa mteja wako. Kwa hiyo tunaposema how can you use your network in business, tunamaanisha kufika level hiyo. But again,
Maanake hii inapita kwenye zile aina zote za network.
Exactly.
Unakagua mle mote.
Absolutely. Unaona? Do we have any experts? Ndo wenyewe sasa. Do you have any people kwenye innovation sector? Do we have suppliers within my connection who can help me to make sure kwamba this product iko vizuri? Wazie hivi kwa mfano, unafanya kazi au biashara ya kuimport labda vifaa kutoka China, vinakuja hapa bandari ya Dar es Salaam, kampuni yetu iko hapa, lakini mteja wetu yuko Congo DRC. Think about that. Who are the people you need in the entire channel, in the entire chain? Utahitaji watu wa logistics, utahitaji watu wa clearing and forwarding, si ni sawa?
Yeah.
Utahitaji watu wa kuweza kupokea kule Congo, utahitaji watu wa kufanya kutuma kule China. Zote hizo it goes with what? With the network. So network can help you to make sure kwamba hii, kumbuka hela yako inatoka, shilingi moja yako inatafutwa kwa shida na inalindwa vizuri. Usiruhusu kitu chochote kidondoke. Umeona? Then you come to the customer. Identify your ideal customer. Who are they? Are there people in your network who can introduce you to the potential client? Umeona hii? That's how it goes. Umeona eh? Do I have any distributor? Do I have any industry players who can help you? Then when we talk about the opportunities, ni how can I scale up my business? Itoke kwenye level hii ingine. So if you have business deals in your dairy, in a dairy product, kwa maana ya kwamba uwe ni farmer labda mkulima au una supply maziwa na vitu kama hivyo, shule mfano tunaongelea katika mazingira kwamba unaweza ukawa unaenda unachukua maziwa kwa mkulima, sawa, au kwa yule mfugaji, alafu unaenda unauza kwenye factory somewhere there. Umeona eh? Lakini unakuta kwamba ile deal inasema kwamba ukiweza ku meet supply ya lita 100 kwa siku, yule mtu wa factory anakupa mkataba kabisa, na ule mkataba ni hela. Unachukua ule mkataba unapeleka benki. Umeona eh? Benki anaweza akakupa mkopo, ukarudi huku ukaongeza labda ng'ombe na kuendelea the channel. Do I have network ya kufacilitate each one of this? So you see how network can give you a little bit more of support na kulinda. Kwa ujumla unaweza kukuta biashara nzima is network supported. And that's how it is. As a manager, as a director, as a whoever, una kazi ya kuweza kulinda kila upande na kuangalia uweze kuangalia. So network allows you to connect dots from supplier to customer to financing, to create a value chain powered kind of a relationship. Well leveraged connection can generate multiple opportunities from one level to another. Example two, in terms of cost. Naenda kwenye cost tena. Umeona?
Examine the cost structure of your business.
Expenses.
Expenses, exactly. No, gharama. Umenielewa eh? Unazichambua zile gharama ziko za aina gani, kuna hizi fixed, kuna variable, kuna hivi na hivi. Naona networking can help you reduce the cost
Kabisa.
and optimize the operation. Ku optimize maana yake kusaidia kwamba kuwe kuna efficiency. Efficiency ni ubora ambao unaweza ukapunguza gharama, ukapunguza muda unaweza ukapoteza na vitu kama hivyo. So inaenda katika level like how can I get this product at a very good price yet not compromising the quality. Unaelewa eh? Are there suppliers within your network who can provide better quality at lower inputs? Unaona? Are there distributors in your network? Umeona eh? Ambaye anaweza akakuconnect na reliable supplier, unaona, katika ile channel. Do I have those kind of people? Network inaweza ikakusaidia, lakini ukiangalia kutoka kwenye logistics to marketing, network may offer solutions, recommendation, partnership, au inaweza ika minimize some expenses. Unaona? Kwa mfano ukiwa unafanya biashara labda ya distribution au labda hata sales ya kawaida, of which you have to source your products from the manufacturer au supply. Unaweza ukasema ukipata mtu fulani anaweza akakuconnect na supplier mzuri, huyo supplier anaweza akakupa mzigo mkubwa na usimlipe hata shilingi. Sio kama umenielewa? Ambaye wewe, bana, kwa sababu namfahamu Cosmas, bana wewe chukua mzigo, bana mpe mzigo huyu, atakuletea hela.
Na okay.
Na unachukua mzigo unaenda unauza, unapata faida, ndio unamletea yule hela.
Kwa maana nyingine network inakupa uaminifu.
Network inajenga trust. Sasa imekupunguziaje gharama? Ni sehemu kubwa sana. Moja, imekusaidia kwamba umepata mzigo, umesupply on time. Mbili, ungeweza kusema labda ile hela ya kununua ukakope benki, ungelipa na riba kubwa. Sasa hivi jamaa amekupa mzigo, ni kama amekukopesha at zero, lakini amezidi kujenga heshima fulani, I mean trust kwako. Naona, na ukiweza kwenda hivyo, basi unaweza ukapata mzigo at a very bulk discount. That's the power of network.
So, katika kila obstacle unakutana nayo pitia network yako.
Network inaweza ikasolve karibia kila kitu. If your network is weak in any of these, kwenye revenue, kwenye cost, kwenye growth, go and do assessment. Kafanye kachunguze kila mahali, ni wakati ni eneo gani la biashara yangu of which I have very weak network. Ukagundua ni mahali fulani, then you know what to do. Start build connection specifically for that function. Strong targeted network can bring about a very efficiency, can improve that efficiency, can open door for new opportunities, and at the end of the day, can improve profitability and company's growth. Eneo la tatu ambao unaweza ukatumia network ni growth ya kampuni. Consider the growth and expansion of your business. Unajua biashara yoyote katika mazingira ya kawaida inafikia phase ya growth. Baadaye tutakuja kuziongelea tukipata nafasi nzuri. Lakini unapofika kwenye growth is a very critical point. Hapo ndipo network inafanya kazi kuliko hata sehemu nyingine yoyote. Network is crucial for scaling beyond your immediate market. Network. Na katika level hii unaweza ukawa na watu ambao wanaweza wakakupeleka level ambayo huwezi kuamini. Hawa watu wanaitwa mentors. Tumekuwa na session kwenye break about mentorship na tukasema pengine tukipata nafasi nzuri tunaweza tukawa na darasa kuhusu mentorship.
Na tukaongelea nini maana ya mentor, lakini moja kati ya network ni mentors. Umeona eh? One of the most powerful tool for growth is guidance from experienced mentor. Sasa katika level hii maana yake ni kwamba ukiwa kwenye biashara fulani, a mentor ni mtu ambaye yuko kwenye biashara hiyo hiyo, lakini yuko umbali mrefu sana. He or she can be 10 years older than you or even 20 years older than you. I don't mean age ya difference in number ya age. Ah, ah. Itakuchukua wewe miaka 20 kufika alipo yeye sasa hivi.
Okay.
Kwenye biashara amekuacha miaka 20
Kimafanikio.
kimafanikio kwenye hiyo sekta. Huyo ndo mentor.
Cool. Haiwezekani uwe na mentor ambaye mko kwenye level moja,
Sasa atakupeleka wapi?
au pengine una hela kuliko yeye,
Sasa wewe ndo utakuwa mentor wake. Nafikiri kuna umuhimu wa kujua real meaning of mentor. Umeona eh? Unaweza ukawa na mtu wa aina hiyo, that's your peer. Umeona eh? Ni colleague, ni mtu ambaye anaweza akawa network yako tu, lakini sio yani mimi definition yangu sana ya kwanza ya mentor lazima awe yuko huko, ambaye sasa ana stretch down his hands to pick me up.
sio mentor.
Manake ni kwamba safari ambayo ningetumia miaka 10 kufika, mentor anaweza akanipeleka kwa mwaka mmoja.
Kuna haja ya kumjua mentor vizuri.
There is a very big need sana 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 sana. So the most valuable mentors are often paid, and it's important to be willing to invest in their expertise.
Okay.
Nanunua hiyo brain yako, sio kwamba unanunua kumnunua. Nataka huo muda wako ili you make me you. Sio kama umenielewa. Nitawapa mfano. Ukifuatilia wale wanafunzi waliitwa disciples, umeona eh?
Mm.
Disciples, akaniambia ya kwamba maana yake ni disciplined to be like the master.
Okay.
Ndio maana hata Petro akamwambia, yani hata ongea ni kama yeye kabisa, tembea yako aiya wewe.
Naweka walifata kila kitu.
They are disciples. Walisukwa kwa miaka 3.5 mpaka wakawa kama
Like master.
Sasa yule ndo mentor.
Huyo ndo the mentor number one ni huyo,
Tunazama, yeye anatembea.
the number one mentor. Tuanziege hapo tu, alafu haya mengine yatafuata.
Ukiwa na mentor anakupiga mizinga, huyo sio mentor.
Alalalala.
Huyo sio mentor, sio hata pia.
Hata network yaingie, hata network yaingie.
Hata network haingii hapo.
Ngoja nikupe mfano, nirudi nyuma kidogo kwenye network. Kwa mfano, unapoongelea labda kwenye revenue, kwa mfano, unaweza ukaanzisha kampuni yako vizuri kabisa, lakini utahitaji network ambaye itaweza kukusaidia kukuza revenue yako. Sio, umenielewa? Nitatoa kwa njia ya mifano, sitataja, nitatoa kwa njia ya mifano.
Mm.
Umeona, unajua tulifundishwa tulipokuwa sekondari X and Y ni alama tumezitumia sana. Nafikiri the most used letters in alphabet ni X and Y, ukiacha ambazo ziko kwenye majina yetu X and Y. Kwa hiyo ukitaka tu kutoa mfano sema suppose X and Y. Anyway, kuna benki moja sawa,
Benki X.
tuite benki X.
Okay.
Umeona, ilikuwa imeajiri sasa huyu mtu tumuite A. Umeona, unaona, tumuite A ambaye ilikuwa ni manager fulani kwenye kitengo cha mauzo na alikuwa ni mtaalamu wa kuuza kweli kweli.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo alivyokuwa mtaalamu wa kuuza, umeona, benki Y ikaja ikawa imempochi, umeona, ili huyu A X aende Y, naelewa vizuri eh?
A aondoke X. Y.
Umeona, na akawa akampa dau zuri na nini kabisa, pandisha mshahara kweli, akawa anaondoka. Wale jamaa walivyosikia wa benki X, aambia wewe acha mambo ya jana.
Mm.
Nafikiri walimdabo. Kwa nini? Yule jamaa alikuwa anahama na portfolio la wateja ambao walikuwa ni wanaingiza hela kubwa sana. Kwa hiyo akitoka hapa akienda huku, kwa hiyo benki Y ilikuwa inanunua
Na gain wateja.
Ilikuwa inanunua lile portfolio kwa
Maanake unaweza ukasema ilikuwa inanunua network ya
Njia ya kununua ilikuwa ndo network. Kwa hiyo tukisema network kwenye biashara, umeona, unaweza ukawa na staff wako ni network moja wapo ambayo hiyo inaweza ikakuletea revenue hata ya bilioni kadhaa kwa kazi tu ya kawaida tu.
Okay, ndo nilichokuwa
Anajua negotiation, anajua namna ya kupita, anajua jinsi ya kuongea nini. Yaani yule ukimchukua ni kama kwenye mpira, unashangaa mchezaji fulani analipwa hela nyingi, yani kumnunua yule mchezaji aje achezee timu yetu. Watu wanaweza wakafikiri ni kwa sababu anafunga magoli. Hata hapana, kuna zaidi ya hapo. Yaani wanapomnunua share za ile kampuni zinapanda. Umeona eh? Value, wakipima market valuation, unakuta timu haijawahi kuchukua ubingwa wala nini, lakini market share imepanda, imenunua. Umeona mtu ambaye ameenda kupandisha ile share. Umeona? Kwa hiyo sasa hiyo ndo tunaweza kuongelea kwamba ni network. Kuna mtu ukimnunua, ukimchukua umwajiri, unaweza ukajikuta unamlipa hela kubwa kuliko hata wewe unavyojilipa.
Kwa hiyo inaingia kwenye operational network.
Exactly. Lakini kitu anachokufanyia anakupeleka level ya ajabu sana. Sasa kama utamchukua mtu ukamweka kwenye kampuni yako, baada ya miezi 2 mauzo yakapanda kutoka milioni 20, milioni 100 yakaenda bilioni 5, huyo mtu ni network kubwa ya maana. So you need to assess, do I have those kind? Nimelazimika kurudi nyuma ili niweze kuelezea tofauti sasa ya hiyo na mentor. Mentor ni namba ingine. Mentor is a case ingine. Tusimalize topic mpya hiyo, tuiache, lakini mentor sasa sio tu kwamba inaweza ikakuletea biashara kwa maana ya revenue. Mentor anaweza akakuletea likampuni lipi. Mentor anaweza akakuletea limkopo labda la 100 billion. Mentor anaweza akakuconnect na watu labda by wapi wapi wapi. A mentor must be bigger than you. Mtu ambaye unaweza
Unaposema itakuletea, maanake mna communicate.
Exactly, mna communicate tena, huwezi ukawa na mentor ambaye hamcommunicate. Sio mentor. Huyu ni role model. That's a role model. Umeona eh? Kwa hiyo that is it. Sasa wanakuwepo wako wa specific industry, mostly kwa ile industry iliyoko, then utegemea kwamba utakuwa na wataalamu ambao watakupeleka katika hiyo. So how can you do hapo? Unaweza ukasema kwamba kama alivyosema, attend international summits, connect through LinkedIn, join professionals association. Umeona eh? You are looking for their guidance and their support in order to make sure that unaenda juu sana, lakini as well as avoiding making some costful mistakes ambazo zinaweza zikatokea na vitu kama na hapo tunafikia mwisho wa sehemu hii ya networking.
Okay.
I'll be glad to attend to if you have any questions.
Sasa mtu mmoja anaweza akaingia kwenye hizi aina tatu za network.
Very well. Vizuri sana. Vizuri kabisa kabisa kabisa. Yaani kuna mtu mmoja hivi, think about mtu fulani katika level fulani hivi.
Familia.
Yes, unaweza ukaa kwa mtu kwenye familia, unaweza akaa kwa mfano, nataka kutafuta labda mfano wa haraka. Take an example, your brother kwa mfano, real brother, blood brother, ni managing director wa benki X. Umenielewa eh? Anaingia kwenye personal network, anaingia kwenye operational network na anaingia kwenye strategic network. Vizuri tu. Huyo huyo brother anaweza akakuconnect ukapata biashara likubwa. Huyo huyo brother anaweza akakuconnect, unaweza ukaenda mahali fulani, lakini pia Socially anaweza akakuconnect ukapata mke. Kwa hiyo wana kazi nyingi nzuri ambazo wanafanya. Yes, it's very possible.
Lakini lazima kuna hatua na wewe umeionyesha.
Lazima upige hatua. Tumesisitiza sana kwenye zile topic za mwanzo kwamba make a step forward, take action, alafu haya mengine yote yatafunguka na unaweza ukafika mbali.
Take action. Yes, tunakushukuru kwa kutupa madini. Mimi nimefurahi personal, hata naamini kakaangu pia hapa kafurahi kwa vile ulivyotuchambulia mada hizi, na tutazingatia, lakini pia tutahitaji zaidi. Kuna vitu tutaandaa tukuulize zaidi ili uendelee kutupa madini.
Sawa kabisa. Naam,
Na nafikiri tukiwa wengi napata maswali mengi.
ni sawa. Nashukuru sana, karibuni. Mimi na mimi pia nimefurahi kuwepo.
Usituchoke.
Sitachoka. Hiyo kitu naweza kaahidi kabisa na wala msijali.
Yeah.
Lakini pia sio hivyo tu, nafikiri ndio kazi ya walimu na kufundisha kwa vile ambavyo naweza, lakini zaidi sana level kama hizi ni kusaidiana, kukumbushana mambo kadha wa kadha, lakini pia kama nilivyosema, madarasa mengine yataendelea jinsi ambavyo tutakuwa tunazidi kupata nafasi na topic ambazo tutakuwa tunaona zina uhitaji, tutaona njia nzuri tutaweza kuzifanya time to time, lakini pia watu wategemee labda yaliyo bora zaidi kwa njia moja ama nyingine, na tutazidi kuwasiliana tuone njia nzuri ambayo nazidi kuweza kudeliver na kuweza kutoa kile ambacho nacho.
Yeah.
Zaidi sana niwache na moja kubwa, ninapenda action, napenda vitendo. Kama kuna vitu ambavyo basi mmevipata hapa, nategemea kesho, kesho kutwa mnaweza mkanipa hatua. I say, tumefanya hiki, kuna hiki kimetokea nini.
Fanya hivi.
Let's be agents of change. Watu ambao tunafanya vitu vinavyoleta mabadiliko, lakini vile vile sio mabadiliko tu, lakini mabadiliko chanya yenye matokeo, kwa maana ya kwamba ambayo inatoa impact na kuona kwamba kuna kitu fulani kimetokea kutokana na haya mambo. Nitafurahi kusikia labda baada ya hapo mmeweza kuscale up. Naamini mna biashara, sijui.
Ndiyo.
Naona sasa inawezekana ziko kichwani kwenye idea, labda mmeshazitoa au ziko watu whichever stage, lakini hiyo hiyo ambayo mnayo, hebu tuone namna ambavyo tunaweza kwenda.
Yeah. Inabidi tutengeneze
Kupata nafasi, tutaona namna ambavyo biashara zinakuwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini tutaangalia na namna ambavyo unaweza ukapata access kwa mitaji. Mitaji kwa maana ya hiyo hiyo mitaji kwa maana ya mitaji ya funds za kawaida, lakini mitaji kwa maana ya njia ya mikopo, masharti yake, namna ya kupata, triki zinazotumika, lakini ukweli inapatikana, ipo, umeona eh?
Okay.
Lakini what is the key to access hizo, labda ndo mambo ambayo na changamoto zake. Kama tupata muda mzuri, tunaweza tukaangalia namna nzuri ya kupita huko, na wako watu wamepita, wamefanikiwa, kuna mambo wameyafanya. Umeona siku hizi vijana wanaita kuna passcode. Hebu tunaomba hiyo kodi hiyo.
Secret passage. Na unlock. Kabisa.
Jamani, nawashukuru sana, niwatakie baraka za Mwenyezi Mungu.
Asante sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amen.